Sasa hivi tumeingia tena na mgeni wetu ambaye ni adoktur doctor, ni Dr. Sud Ali Tenga, PhD, consultant clinical psychologist and head of mental health at the Technical University of Mombasa. Ni huyu ni mhadhiri, kama nitakuwa sijakosea, ama lecturer ambaye anahadhiri katika chuo hicho kikuu cha TUM hapa Mombasa, na wenyewe wako kwenye mgomo. Sasa sijui hapa alipokuja ametoka huko chuoni ama ametokea nyumbani. So atakuwa anatuambia mengi. Tutakuwa tunazungumzia kwa nini Wakenya wengi wanapambana kimya kimya na afya ya akili. Why so many Kenyans struggle with mental health in silence. Hii inaitwa Behind the Mask. So wewe swali lako ni lipi? Una kiulizo gani kuhusiana na swala hili zima ambapo tumekwambia why so many Kenyans struggle with mental health in silence? Kimya kimya, yani una changamoto unapitia afya ya akili lakini unaona wacha nikae nayo. So maswali ya kwako pia yatakuwa yanakuja kupitia WhatsApp ya 0700 917 917. Unaweza ukatuma voice note, unaweza ukatuma ujumbe hapo, itakuwa inajuzu zaidi kwenye 0732 917 917. Pia una fursa ya kuweza kupiga simu ili tuweze kusikizana kwa umakini zaidi. So ni ule wakati wa kuweza kumkaribisha Doctor. Karibu sana.
Asante sana, shukran sana Barisa.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Kwa jina kama ulivyosema ni Dr.
Mm.
Sud Ali Tenga.
Mm.
Mimi ni mwana saikolojia, saikolojia tiba ukipenda, ama consultant clinical psychologist.
Mm. Okay.
Na vile vile pia katika chuo cha Technical University of Mombasa ni mhadhiri na pia nasimamia kitengo cha afya ya akili.
Mm. Unasimamia kitengo cha afya ya akili. Hili haliko kwenye yale maswali. Sasa hivi maanake tunajua ni wiki ngapi sasa? Wiki ya tatu hii? Wiki ya tatu ya mgomo wa wahadhiri.
Ya nini? Wanasema takriban leo itakuwa siku 21 kama sikukosea.
Wiki ya tatu ndio.
Naam.
Wanafunzi wao pia wanapitia changamoto, wakati nyinyi na nyinyi mnapitia changamoto ya kutafuta haki yenu ambayo ni swala la sawa kabisa, kile ambacho kwamba kinaendelea, kwa sababu kwa kila mtu anajua namna ya kupambania kile ambacho kwamba ni chake. Lakini wakati mnapopambania chenu, wale ambao kwamba wanafaa wapate elimu kutoka kwenu, wao wanapambania kusoma, na wengine pengine ni mwaka kesho ama ni huu mwaka wanafaa kuwa mahafala
Na mahafala wala ufuzo.
ili waweze kufuzu. Hapo wanajipata kwenye njia panda, na hata wengine wametoa ilani ya saa 48 kwamba nao wataingia barabarani kuwaunga mkono kwenye azma yenu ya kuweza kupata hizo bilioni ngapi, 7 zile, kulingana na viongozi wenu ambao wamesimama kidete kwenye hilo. Hawa wanafunzi afya yao ya akili inapitia nini hivi sasa? Maana kuna yule mwenyewe anajua mimi bana kufikia mwaka kesho mwezi fulani nitakuwa nishamaliza. Pengine kuna yule ambaye alikuwa amepanga kwamba Disemba ni Disemba huu mwaka yeye pia naye atakuwa ashamaliza.
Anamaliza.
Lakini vile inavyokwenda ni kama ambaye kuna zitasongezwa mbele kidogo. Hapo hilo swala unalizungumziaje? Si kwa upande wa mgomo, lakini kwa upande wa wale wanafunzi.
Kwanza mimi ni toe shukrani za dhati kwamba katika siku hii ya leo kuweza kuona kikao kama hichi, kuweza kulizungumzia swala zima la afya ya akili.
Yes. Yeah. Mm.
Ukiangalia katika kalenda ya kimataifa, kesho ni tarehe 10.
Yeah.
Kwa maana hiyo tarehe 10 inakuwa inajulikana kama International Day ya World Mental Health Day. Kwa hiyo watu ulimwengu mzima wanaadhimisha Kuhusu masala ya afya ya akili na kuna umuhimu gani wa kuweza kuadhimisha kuhusu afya ya akili, kwa sababu ni janga ambalo tuko nalo, halijazungumziwa kwa undani, halijazungumziwa kwa kina.
Wow. Mm. Ya akili. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana nikatanguliza kusema kuwapatia shukrani za dhati kwamba mmeweza kutambua na muko katika alignment with what is currently happening at the national, international level, kwamba kesho inakuwa ni siku kuu.
Yes.
Kwa hiyo leo tunalizungumzia ili kwamba jamii wapate kuelimika, wapate kuweza kuelewa afya ya akili inakuwa ni vipi. Tuje katika swali lako kwamba kulingana na hali halisi sasa hivi kuna mgomo ambao unaendelea wa wahadhiri vyuo vikuu vya public, vya umma.
Vya umma.
Ni kwamba watu wamegoma na kumekuwa na tetesi, si kwa wazazi, kwa wanafunzi peke yake, bali pia kwa wazazi wao. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia kwamba na wao itakuwa vipi, kwa sababu kuna wengine ambao pengine wamekuwa registered. Mtu ametoka tu katika form 4 then ana join university mara ya kwanza, kwa hiyo hajui, hajashikwa mkono, hajui kunaendelea vipi. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kuna kuwa na atiati, so there's a lot of anxiety. Kuna kuwa na watu wanakuwa na wasiwasi, hawajui itakuwa vipi, watu wameanza kupata mfadhaiko katika fikra zao, hawajui itaisha lini. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ni jambo ambalo linachangia katika kuwaathiri wanafunzi ambao wapo katika mgomo kama huu.
Okay. Na nikirudi sasa kwa hapo tumezungumzia mwanafunzi, nikirudi kwa upande wa wahadhiri nyinyi sasa. Jana nilijionea vituko. Aka nikasema hapa ilipofikia serikali toeni hela. Maanake Maseno kule niliona watu wamevalia madera yale.
Ndio. Ndio.
Tunaviita vijora, madera hivyo. Kwengine ni JKUAT. Niliona hata wanacheza alafu wanafunzi ndio mashabiki. Wanakimbia, wengine sijui wanacheza michezo gani. Kisaikolojia wewe kama mhadhiri, hili sekeseke lote ambalo kwamba linaendelea linakuweka kwenye uzito gani?
Ukiliangalia ni kwamba mara nyingi kwa mtu anapokuwa na tatizo la afya ya akili, afya ya akili ni tatizo pana na mara nyingi inakuwa halieleweki kiundani zaidi.
Yes.
Unapozungumzia afya ya akili, kila mtu anafikiria kwamba huyu mgonjwa, huyu chizi, huyu taira.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni vipengee ama baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unaviona kama dalili. Umenielewa eh? Kwa hiyo hawa ni walimu ambao kidesturi wanakuwa wapo ndani ya university wanafundisha.
Yes.
Hawa ni wafanyikazi walio katika vyuo vikuu kidesturi wapo ndani ya chuo wanahudumia wanafunzi, wanahudumia wazazi. Sasa hivi wamejipata katika muda ambao ni takriban ya wiki 3.
Yes.
Ya? Katika wiki 3 wanasema katika behavior, ukuaji wa tabia unakuwa unatoshelezeka na baadhi ya wiki 3.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo inamtoa mtu katika ile mfumo wake wa kawaida unampeleka katika mfumo mwingine.
Yeah. Kwenye mfumo mwingine.
Hilo la kwanza.
Yes.
La pili, unapata kwamba kuna kuwa na matumaini ya kwamba serikali itaweza kusikia kilio chetu, sawa, ili tuweze kuregea, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida.
Kama kawaida, yes.
Wengi wao ni wazazi, wengi wao ni walezi, sawa eh? Kwa hiyo wao pia wanahisi, ila kwamba wanakuwa na msukumo kwa sababu wanahisi kwamba malengo yetu hayajachukuliwa maanani. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo inafikia mahali mtu anakuwa pia yeye amechanganyikiwa, hajui afanye nini, kwa sababu sasa hivi ni kwamba wamezuia mshahara, kwa hiyo hawajapata
Posho yao ya kila mwezi.
posho yao ya kila mwezi, na ilizungumzwa jana katika vyombo vya habari.
Yes. Ya habari yani.
Kwa hiyo mtu anajaribu kujiuliza kwamba mimi nitapeleka maisha yangu vipi? Niko na mahitaji, niko na shughuli. Kwa hiyo anapofanya vile, wengi wao walikuwa wanafanya kwamba ni kurelease ile tension ambayo wanakuwa wako nayo. Kwa hiyo kwa mtu mwingine haezi akaielewa moja kwa moja, ataweza kuelewa kwamba mbona hao wanakuwa wanafanya mambo ya kitotototo ama vitu ambavyo visivyoeleweka, lakini ana tension nyingi ndani ya mwili wake.
Yeah.
Umenielewa eh? Kwa sababu hajui atahimili vipi tena baada ya pale. Kwa hiyo wengine mpaka wakabuni njia sasa wanafanya team building ama some exercise ili kuanza kutoa ile tension ambayo walionayo.
Yeah.
Kwa sababu usipoitoa ile tension itatafuta njia kwa yoyote ile, ndio unapata mtu anaanza kuwa mkali.
Itoke.
Unaona, unajaribu kuzungumza naye mtu jambo ambalo si la kumfanya yeye kukasirika, mara amekurupuka na kuwa ni mkali, unashindwa, mbona nimekukosea nini tena?
Okay. Sawa sawa. Asante kwa utangulizi huo. Maanake ilikuwa tuanzie hapo hapo kwako kwa wanafunzi, alafu sasa ndio tuje kwenye lile ambalo kwamba limetuleta hapa pamoja, ambapo tunazungumzia why so many Kenyans struggle with mental health in silence. Kwa nini kimya kimya mtu unajua kabisa ana changamoto ya afya ya akili, lakini mbona yuko kimya? Mbona in silence? Why?
Kiukweli ni swala tata. Na hii mada ambayo mmeweza kuiafikia ni mada ambayo ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia kulingana na takwimu, mimi pia ni mtafiti na kuna tafiti ambayo tumeweza kuifanya katika jimbo hili la Pwani.
Okay.
Na katika tafiti hiyo imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ya stigma,
Unyanyapaa.
unyanyapaa unakuwa ni shida kubwa sana. Kwa maana hiyo kwamba mtu anakuwa kunakuwa na desturi, we have social norms ambazo zipo, kwamba imeeleweka ni kwamba unapokuwa na tatizo la afya ya akili unyamaze, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanamume. Yani inaeleweka kiupana kwamba matatizo yako unyamaze nayo. Inakuwa mbaya zaidi kwa mwanamume kuliko mwanamke. Yeah? Kwa hiyo tumejengwa katika hali ya desturi ya kwamba ni matatizo ambayo ni social norms ambazo zimewekwa, kwa hiyo lazima tukubaliane nazo ama tukabiliane nazo.
Okay.
Pili, ukiangalia ni kwamba kuna kuwa na mila na desturi. We have traditions, we have religious. Yeah? Kwa hiyo mtu anapokuwa na tatizo la afya ya akili ni wepesi kuweza kuliweka ni kwamba huyu amekuwa na demonic, ampata maruhani huyo, ana jini.
Maruhani, yeah.
Yeah? Kwa hiyo inakuwa inaeleweka zaidi ukimwambia mtu kwamba bana fulani maskini bana sasa hivi na nini, amepata pigo la nini, kichwa chake na nini, amepata maruhani wanamsumbua. Kwa hiyo inaeleweka rahisi zaidi na inakubalika kijamii kwamba huyu inabidi kwa hiyo atafutiwe mtabibu na atapelekwa kwa mtabibu.
Yes.
Sawa, eh? Huyu ni kwamba familia yao inaonekana kuna laana fulani yani inawaandama.
Inawaandama.
Huyu mtoto onekana kwamba yeye ni kwamba wazazi wake walikuwa hawako radhi na yeye. Wazazi wake wamefariki na alikuwa akiwasumbua, kwa hiyo hizi ni laana za wazazi. Kwa hiyo haieleweki kwamba ni tatizo la kiafya ya akili ikubalike, lakini inakubalika wepesi ni kwamba
Ni laana, ni kasi, ama ni maruhani, ama hivyo inaeleweka rahisi.
ni kasi, inaeleweka rahisi,
Lakini ukisema ni afya ya akili utaambiwa wewe ni tairi.
utambua ni taira.
Akili yako haina akili.
Akili yako ni kwamba haipo sawa, watu wanaikubali rahisi zaidi hivyo.
Haipo sawa.
Kwa hiyo inapata ni kuna mambo mingi ambayo yanayochangia kwamba watu kunyamaza.
Okay.
Kwa hiyo hilo linakuwa ni moja, umeelewa? Pili ni kwamba uelewa wa watu unakuwa upo chini.
Okay.
Uelewa wa watu kwamba afya ya akili ni muhimu inakuwa ipo chini. Sio wengi wanaoelewa. Kuna wengine wanataka lakini hawajui, kwa hiyo wanatapatapa.
Okay.
Anashika hapa, anashika pale, na kuna watu ambao ni madaktari wa nyanjani, sio kwamba wale ambao waliofuzu, lakini wale wa nyumbani. Ana nini? Huyu mpeleke hivi, umfanyie hivi. Kwa hiyo unaona ile kwamba inakuwa inamharibia mtu, hana ufahamu. Kwa hiyo vikao kama hivi vya kuweza kuelimisha jamii ni muhimu sana, na vinatakaniwa kwamba viwe kwa wingi, ili kwamba jamii iweze kuelewa kwamba mtu anapokuwa ni mpenzi wako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni mtoto wako, unapomwona kwamba anakuwa na badiliko fulani, mathalan pengine halali vizuri, kula kwake kunasumbua, anakuwa na hasira za mara kwa mara, kuna watu ambao ni wataalamu wanaweza wakazungumza na yeye, wakaweza wakamua tathmini, wakamfanyia assessment ya kuweza kujua kuna shida gani.
Okay.
Kwa hiyo muhimu ni kwamba awareness iweze kufanyika, kwamba watu waelewe kwamba ni nini ambayo inaweza kuweza kumsaidia yule mtu.
Kuna urahisi sana na nimefurahi vile ambavyo umezungumza kwamba watu ni rahisi sana kuelewa ukisema na maruhani kwamba umelaaniwa ama umekuwa cast hapo. Ni rahisi kukuelewa kwa hiyo lugha, ama ukisema huyu ni chizi, amechizi, watu wanakuelewa hivyo kuliko kukuelewa ukisema kwamba una afya ya akili ama una matatizo ya afya ya akili. Kwa nini watu wanaona ni rahisi kusema nimechoka Au nimebanwa kuliko kusema nina msongo wa mawazo, yani nina stress. Na mi pia nina huo kawaida. Mtu akiniambia una stress wewe, una mawazo wewe, unamwambia hata sina mimi, sina stress mimi. Lakini we mwenyewe unajua fika kwamba kuna changamoto ambayo naipitia, hii ndio ambayo kwamba inanisumbua, lakini kukubali kwamba una huo msongo wa mawazo, una hiyo stress, ama sijui inaitwa depression na stress, nafikiri ni vitu viwili tofauti, wengine hata ni anxiety. Ni ngumu sana kukubali. Ako radhi tu akwambie mi nimechoka. Yes.
Shida kubwa ni kwamba we haven't normalized stigma. Hatujaifanya kwamba kunormalize mental health, sorry, not stigma.
Yes.
We haven't normalized mental health kuwa ni tatizo.
All right.
Umenielewa, eh? Ni kwamba hatujaweza kuikubali kwamba ni jambo la kawaida.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuweza kulizungumzia hili swala kiasi cha kwamba hata watoto wanakuwa wanaelewa kwamba baba apo na matatizo sasa hivi kidogo kazi zinamsumbua nini, kwa hiyo yupo katika hali ambayo inaeleweka. Umenielewa, eh? Lakini kwamba ikiwa hatujaweza kuinormalize, kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kumwambia kwamba nina malaria, nina flu, mwepesi mtu kukwambia kwamba mafua yananisumbua. Lakini kumwambia mtu kwamba especially katika wanaume, kumwambia mtu kwamba nina stress, we mtoto wa kiume bana.
Una nini, una stress vipi?
Kwa hiyo jamii imemjenga kwamba mwanamume hafai kulalamika, mwanamume hafai kulia.
Kulalamika. Mwanamume hafai kulia.
Ndio maana unapata wanaume wanalia kwenye bafu akiwa anaoga, kwa sababu ameambiwa machozi
Hata yeye mwenyewe hataki kuyaona hata hayo machozi.
kwa sababu ameambiwa machozi hafai kuonekana ya mwanamume.
Hafai kulia. Yes.
Ama akiwa peke yake ndani ya gari, anapeleka gari na nini, anaweza akalia, analia humo peke yake, lakini asiwe na watu kwenye usukani, analia kwenye usukani na nini mpaka anapofika na kwa kwenda, kwa sababu amejengwa katika jamii kwamba mwanamume anafaa provide, mwanamume anafaa ashughulikie, mwanamume anafaa awe ndo hafai kusema sina.
Anaweza ndani ya gari peke yake na kwenye usukani na Hafai kusema sina.
Kwa hiyo anaumia, anaungulika. Na ukitaka kujua hali halisi, tembea kwenda feri katika kivuko, wale watu wanaotembea tu kwa mguu, utaona ni kila mtu kipembe chake, na unafikiri kwamba kila mtu anaomba, lakini kila mtu anazungumza na yale yake.
Yale yake
Ametoka asubuhi, amepewa listi ndefu, hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi, hakuna hichi. Anarudi sasa hivi jioni hajapata.
hajapata bado, na hafai, hatakani kusema sina, sijapata. Swali litakuja, unataka tule nini? Anyway. So umetaja kitu kizuri hapo, Dr. Soud, kwamba hatujakubali kwamba afya ya akili ni tatizo. Hatujakumbatia hili swala, na ndio maana tunatoa sababu nyingine ambazo kwamba sizo halisi ili kufinika hili swala la afya ya akili. Kwa sababu wewe ni mtaalam, wewe ni mwanasaikolojia, ni vitu gani ambavyo kwamba tukivifanya itakuwa wepesi kuweza kulikumbatia hili swala la afya ya akili na tukubali kwamba lipo na tunaishi nalo?
So dakta, ukiangalia katika mfumo wa tunaoishi ni mfumo mpana sana.
Yes.
Sawa, eh? Tukiangalia kuanzia mtoto anapokuwa, kuna malezi ndani ya nyumba. Kwa hiyo anapoanza katika yale malezi ndani ya nyumba, mzazi ama yule caregiver wake akiweza kuzungumza na yeye, kuweza kumwelezea kwamba ni sawa pia wewe kukasirika, ni sawa pia wewe kuwa na hasira, na baada ya zile hasira then baadaye unakuwa unaregea vizuri. Kwa hiyo ana learn empathy, ana learn kwamba mtu anaweza kuwa na tatizo na hivi ndivyo alivyo, kwa hiyo mimi natakana niwe na yeye vipi. Kuna kuwa na ile level ya creativity ambayo mtu anaweza kaelewa kwamba huyu anakuwa na tatizo fulani, kwa hiyo nimuelewe katika mtazamo huu. Kwa hiyo yanaanza nyumbani, ndani ya nyumba kuna kuwa na ile relationship ya kindness. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwamba ako na matatizo katika familia ndani ya nyumba, akiweza kueleweka inasaidia. La kwanza.
Yes.
Yeah? Pili ni kwamba katika mfumo wa kielimu, huyu mtoto anakuwa, kwa hiyo atakwenda shule. Kitambo tulikuwa tuko na curriculum ya 844.
Yes, yes.
Umeelewa, eh? Kulikuwa na KCPE na KCSE ambao mpaka sasa hivi bado kunao wanaomalizia.
Wanamalizia, yeah.
Yeah? So unaangalia ni kwamba ilikuwa highly competitive. Kwa hiyo inapeana msukumo wa pressure kwa wale wanafunzi because it's demanding, ni competition, umefanya vipi, umefanya vipi, jina lako halijatokea.
Yeah.
Yeah? Kwa hiyo kuna kuwa na pressure ambayo inakuwa ipo, lakini hakuna Integration ya mental health literacy, mafunzo ya afya ya akili katika shule, ili kwamba watoto wanapotoka shuleni wanaelewa kwamba hili ni jambo la kawaida.
Yeah. Yeah. Ya akili.
Mtoto anapokuja na kuambia leo tumesoma kuhusu HIV, unaielewa vipi kwamba ni amefundishwa? Kwa hiyo anaposikia kwamba mtu ako na HIV, tulisoma hii juzi, anaelewa.
Anaelewa.
Anakuja anakuambia tumefundishwa kuhusu brushing of our teeth, anaelewa kwa sababu amefundishwa shuleni umuhimu wa afya yake ya kupiga mswaki.
Yeah. Mswaki. Yes.
Lakini mbona hawafundishwi vitu ambavyo ni vyepesi, mindful exercise?
Yes.
Mtu anapokuwa anakuwa na wasiwasi, panic attack kind of, kuna mindful exercise ambazo anaweza kafanyiwa za breathing exercise, vuta pumzi hivi, vuta hivi, inamsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba katika mfumo pia, lau kama itakuwa imewekwa katika mfumo wa education itasaidia. Ukiangalia katika viongozi wa dini, sawa, ni kwamba kuna watu wanakuwa na matatizo ya afya ya akili, lakini viongozi wa dini wanawaambia kwamba huna imani,
Ah, that's true.
huna imani, imani yako ni dhaifu.
Yeah. Eh. Ah, kuna sababu we ni doctor. Kuna sababu.
Umeona, Anaambiwa kwamba huna imani, na sio kweli kwamba huna imani.
Yeah.